Ni uraibu ambao wengi wameukumbatia kama njia ya kujiburudisha, hususan katika vilabu. Uvutaji wa shisha za aina tofauti ndio wanasema ni mtindo wa hivi karibuni, mbali na uvutaji sigara. Lakini utafiti uliofanywa hivi majuzi na shirika la NACADA wakishirikiana na maabara ya serikali katika maeneo kadha ya burudani ulidhihirisha kuwa ladha nyingi za shisha zimechanganywa na madawa ya kulevya.
Pata shisha iko na asilimia kubwa sana ya madawa yaliyopigwa marufuku nchini Kenya kama heroin na kuber, na ni kwa sababu ya hizo madawa ndio maana wavutaji wa shisha wako na ile ari ya kuvuta shisha kila siku. Jana jioni hizo shisha aina 19 sasa tumepiga marufuku katika nchi ya Kenya.
Baadhi ya shisha 19 ambazo zimepigwa marufuku ni Alfaki yenye ladha ya strawberry, chungwa, apple yenye ladha ya mint, vanilla, energy drink, chokoleti yenye ladha ya mint, grapes, formulated kuber, formulated shisha, nakala molasses tobacco apple, shisha cocktail na gukta sachet powder. Baadhi ya ladha hizo pia ziligunduliwa kuwa na bangi, hivyo basi ni onyo kwa waraibu watakaopatikana kuzitumia ladha hizo za shisha.
Yoyote atakayepatikana either anavuta shisha ama anauza shisha ambazo tumeziharamisha, lazima he will face prosecutionary charges.
Kati ya ladha 40 za shisha, 19 kati yake zimepigwa marufuku, jambo linalowapa changamoto waraibu kuwa waangalifu, kwani ole wake utakayepatikana. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.